This is a Life-Giving Word production, a channel dedicated to spreading the undiluted Word of God. It is the Spirit who gives life, the flesh profits nothing. The words that I speak to you are spirit and they are life. John chapter 6, verse 63. New King James Version. Welcome.
Imara, standing your ground in faith. Niliandika kwa Kimombo, hiyo ndio kichwa. Kwa Kimombo inaitwa standing your ground in faith. Nikajaribu kutafsiri kwa Kiswahili nikasema kwamba kusimama imara kwa imani. Sikia, wakati tunaomba na Mungu anajibu maombi yetu, inakuwa rahisi sana kusimama imara kwa imani. Tunatoa ushuhuda, Mungu asante, nilikuwa nataka gari, Mungu umenipa gari. Nilikuwa natarajia nijenge nyumba, umenipa nyumba. Nilikuwa naomba unipe kazi, Mungu umenipa kazi. Tunasema asante, tunapiga makofi. Ulikuwa Mungu nataka uniponye, umeniponya. Inakuwa ni nzuri zaidi. Wakati mambo ni mazuri, inakuwa ni rahisi kusema kwamba umeokoka. Inakuwa ni rahisi kusema kwamba unaenda mbinguni. Inakuwa ni rahisi kusema kwamba wewe ni mlokole, kwa sababu mambo yanaenda vizuri, kwa sababu hakuna pingamizi. Lakini changamoto hasa hutokea wakati ambapo unaomba lakini majibu ya maombi yako hayaonekani. Unabisha lakini ni kana kwamba mlango haufunguliwi. Uko kwenye dhoruba, uko peke yako. Unaomba, Mungu uko wapi? Mungu, je, haujali kwamba mimi ninaangamia? Wakati kama huo, imani yetu wengi huyumbishwa. Mtu aseme amen. Huyumbishwa mpaka wengine wanawacha wokovu. Huyumbishwa mpaka wengine wanakufuru na kusema Mungu hakuna Mungu, hakuna Mungu. Yaani unajiuliza Mungu uko wapi? Sio wewe peke yako. Leo nimekuja kuongea na wewe ambayo umeomba lakini haujaona majibu. Umetarajia ili uone mabadiliko lakini bado hakuna mabadiliko. Unajiuliza Mungu uko wapi? Mungu uko wapi? Mungu, je, haujali kwamba ninaangamia? A true story. Baba yangu alizaliwa na mashangazi wangu au masisters wake kadhaa. So kulikuwa na last born wa upande wa msichana, alikuwa amependwa sana na baba yangu, alikuwa ananipenda. By the way, alikuwa ananipenda mimi sana, huyo shangazi wangu. So kuna wakati alikufa. Alipokufa, sasa shangazi wangu mwingine hapo katikati akawa anaomboleza na kulia na kusema, Mungu, Mungu, kama umeua fulani, Mungu leo, kuanzia leo Mungu nimekuacha wewe, Mungu ni mbaya sana. Kwa nini umekubali fulani afanye nini? Akufe. Hello? Bwana asifiwe. Wakati kama huo ndio imani ya mtu huyumbishwa. Umeomba lakini hauoni mabadiliko. Umeomba lakini hauoni kama unajibiwa. Umeomba lakini hiyo hali inazidi tu kuwa mbaya. Unajiuliza Mungu uko wapi? Ndiposa tunataka tuongee kuhusu kusimama imara katika imani wakati mambo ni magumu. Na tunaenda kujifundisha kuhusu watu kadhaa ambayo walisimama imara wakati mgumu. Mmoja wao ni the Hebrews young men, wale vijana wa Kiebrania. Soma nami kitabu cha Danieli 3:16 hadi 18. Danieli 3:16, ambayo hiyo ndio hata theme scripture yetu. Danieli 3:16 hadi 18. Maandiko inasema hivi: ndipo Shadraki na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Endelea. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru liwakalo moto, naye atatuokoa mikononi mwako, mfalme. Bali kama si hivyo, ujue, mfalme, ya kuwa sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Hawa ni vijana watatu. Nipe tu, usiendelee hivyo, 18 ndio mwisho. Hawa ni vijana wa Kiebrania ambayo walikuwa mbele ya tanuru ya moto. Wakaambiwa hali sasa ni kila mtu anayeishi hapa Babiloni mpaka asujudu na aabudu miungu au sanamu ambayo mfalme Nebukadneza alitengeneza. Hawa vijana wakasimama wakamwambia, ijulikane ewe mfalme kwamba sisi tunaabudu Mungu aishie, na huyo Mungu atatuokoa. Tunamuomba, kwa hivyo tunajua atatuokoa. Tunamwabudu, kwa hivyo tunajua atatuokoa. Lakini mstari wa 18, lakini hata asipotuokoa, mtu aseme amen. Ni vyema na ni rahisi kuabudu Mungu wakati umeokolewa, wakati umeponywa, wakati umejibiwa. Lakini je, wakati ambapo haujajibiwa? Inasema bali kama si hivyo, ujue ewe mfalme ya kuwa sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Yaani mtu anapoamua kwamba mimi nitasimama kwa imani, japo nimejibiwa, japo sijajibiwa, japo nimepona, japo sijapona, japo majibu ya maombi yangu nimeipata au sijaipata, nitaamua kusimama. Ili usimame lazima ujue kwamba Mungu ako na uwezo wa kukuokoa. Sema amen. Yaani hawa vijana walijua Mungu ako na uwezo wa kuwaokoa. Unapoomba uwe na imani kwamba Mungu ako na uwezo, sio tu wa kusikia bali pia ya kuokoa. Walisema, mfalme, ijulikane kwako kwamba Mungu tunayemtumikia, Mungu tunayemwabudu, Mungu aliyetuita, Mungu ana uwezo wa kutuokoa. Leo nataka imani yako imarike kwa huyu Mungu na uamini kwamba huyu Mungu ana nguvu, ana uwezo, ana mamlaka ya kuniokoa, ya kuniponya, ya kunibariki, ya kunifungulia njia. Huyu Mungu ana nguvu, uwezo na mamlaka ya kurejesha watoto wangu waliopotea. Mungu ninayemwabudu ako na nguvu ya kubadilisha hili na kubadilisha lile. Lakini hata isipobadilika, mtu aseme amen. Hata isipobadilika, sitaenda kwa mganga. Hata isipobadilika, sitaenda kwa waganga. Hata isipobadilika, sitainamia sanamu. Nitasimama kwa sababu Mungu anaweza. Lakini hata asipofanya, haleluya, Bwana asifiwe. Hata asipofanya, sitabadilika. Kuna jambo ambalo tulikuwa tunaombea mimi na mke wangu kwa miaka. Ikafika wakati tukakubaliana kwamba sasa hatutaiombea hilo jambo. Juu tuliomba Mungu akatuhakikishia kwamba itatendeka, lakini haikutendeka immediately. Na tukashukuru Mungu, tukasema Mungu, kama haitatendeka bado ni sawa, hatutainamia miungu mingine. Mungu akaja akaitenda kwa wakati wake. Wacha nikwambie, ukiamua kusimama imara katika imani yako kama vile hawa vijana wa Kiebrania walivyosimama, Mungu, God will not disappoint you. What you need to do is you shouldn't waver in your faith. Stand firm, stand strong. Hawa vijana walisimama, wakatupwa kwa moto kwa sababu ya kusimama kwao, na Mungu alijidhihirisha. Pigia Bwana makofi mazuri katika jina la Yesu. Ombi langu ni kwamba Mungu ajidhihirishe. Mungu atajidhihirisha tu ukikataa kuyumbishwa na marafiki zako ambayo wanakuletea story, wanakuambia hii hufanywa hivi, wewe endelea tu kukaa hapo ati unang'evya ati maombi tunafanyanga hivi, nitakupeleka mahali. Ukikataa kuyumbishwa kwa imani yako na usimame imara, Mungu atajidhihirisha. Mfano wa pili wa yule aliyesimama imara ni Ayubu. Job 13 verse 15. Job 13 verse 15. Huyu ni mtumishi wa Mungu ambayo alikataa kuyumbishwa, alisimama imara na akasema maneno haya. Ayubu 13 mstari wa 15 inasema hivi: kwa kuwa nimewapa 13 mstari wa 15, Ayubu 13 mstari wa 15 inasema hivi. Job, Ayubu, Job 13 verse 15 inasema hivi. Thank you brother. Tazama, ataniua, sina tumaini, ila hata hivyo nitaithibitisha njia yangu mbele yake. Kiingereza kinasema hivi, though he slay me, japo ananiua, japo aniue, yet will I trust him, hata hivyo nitamtumaini. Even so I will defend my own ways before him, hata hivyo nitajitetea mbele yake. Ayubu anasema mimi nitajitetea mbele ya huyu Mungu. Ndiyo niko kwa hali ngumu, ndiyo nimeshikwa na janga hili, watoto wameenda, mali imeenda, mwili wangu hauna uzima, nimefika mwisho, lakini sitawacha kumwita huyu Mungu, sitawacha kuomba, sitawacha kujitetea mbele zake, sitawacha kwenda kwa hekalu lake na kuomba, sitawacha kutaja jina la huyu Mungu. Hata kama unajua kwamba Mungu ananipeleka chini, kwamba Mungu hanijibu, kwamba mkono wako iko juu yangu inataka hata kuniua, lakini heri nikufe nikiwa kwa huyu Mungu, sitabadilika. Ayubu anasema japo ananiua mimi sitabadilika. Huyo ni mtu ambaye imani yake imewekwa imara kwa Mungu, sio kwa mambo ya dunia, sio kwa majibu ambayo anapata kutokana na maombi. Imani yetu yapaswa ithibitishwe kwa Mungu. Amen. Imani yetu yapaswa kuthibitishwa kwa Mungu. Ndiyo, ni vizuri tunapopata majibu ya maombi yetu. Swali langu kwako ni je, wakati majibu hayajatokea vile ulivyotarajia, je, utazidi kuomba? Je, utazidi kukuja kanisani? Je, utazidi kukuja katika mikutano ya katikati ya wiki? Wakati mambo ni magumu, utakuwa kama Ayubu. Unajua Ayubu alikuwa katika hali ngumu. Ukinipa Job 2 verse 9 to 10. Job 2 9 to 10. Anasema hivi. Job chapter 2 verse 9 to 10. Inasema, ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Mkufuru Mungu ufe. 10. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu nasi tusipate mabaya? Katika mambo haya yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Huyu ni mtumishi wa Mungu ambayo alisema nitasimama kwa imani yangu. Ikafika wakati mpaka mke wake anamupatia ushauri kwamba wewe kufuru Mungu, wewe wacha wokovu, wewe sema kwamba Mungu hayupo ili ukufe. Lakini alikataa kubadilisha imani yake. The last person ambayo tunapewa mfano wake ni wengi, lakini kwa siku ya leo the last person ni the apostles au mitume. Acts chapter 5 verse 28 29. Acts chapter 5 verse 28 29. Matendo ya Mitume 5:28 na 29 inasema hivi. Akisema, je, hatukuamuru ninyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili? Nanyi tazameni, mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu, na mnataka kuileta dhambi ya mtu huyu juu yetu. 29 inasema, Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Yaani walipigwa, wakafungwa, wakapelekwa korokoroni. Waliporudi wakaonywa kwamba wasifundishe, wasihubiri kwa jina la Yesu. Lakini Petero na mitume wengine wanasema, wanawauliza, je, tutaheshimu wanadamu au tutaheshimu Mungu? Na wakaamua kwamba sisi tutaheshimu Mungu. Tutaheshimu Mungu hata kama hiyo itafanya tufungwe gerezani. Tutaheshimu Mungu. Tutaheshimu Mungu hata kama hiyo itafanya tufukuzwe. Tutaheshimu Mungu. Tutaheshimu Mungu hata kama itafanya tuuawe. Yaani waliamini kwamba jambo la muhimu, jambo la busara ni kumheshimu Mungu. Walisimama kwa imani yao. Na unaposimama kwa imani yako, nakuambia hautaaibika. Kama unayapata hayo sema amen. Sasa tumeona mfano chache ya wale ambao walisimama imara. Unasema, mchungaji, mimi pia ningependa nisimame imara. Ningependa nisimame imara katika imani yangu. Lakini inakuwa ni gumu, ni vigumu sana. Je, nitasimamaje katika imani? Ili usimame katika imani, jambo la kwanza ambalo wapaswa kufanya ni hili. Kama unaandika unaweza andika. Have genuine faith. Uwe na imani ya Mungu. Imani ambayo ni genuine. Naomba ufungue nami kitabu cha Hebrews chapter 10 verse 38 to 39. Hebrews chapter 10 verses 38 to 39. Wakati wa majaribio kama haya ni wakati ambayo imani, genuine faith are being distinguished from fake ones. Yaani ni wakati ambapo unaweza ona imani ambayo ni halisi na imani ambayo sio halisi. Maandiko inasema hivi, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Endelea. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani na kuokoka. Nipe verse 38 tena. Nataka kusoma kwa kimombo. Now the just shall live by faith, but if anyone draws back, my soul has no pleasure in him. Maandiko inasema kwamba wale ambao wanaamini wataishi kwa imani. Na by the way, unajua kwa nini shetani huwa anakujaribu ili utende dhambi? Bwana asifiwe. Kama unaniona punga mkono hivi. Unajua unaweza jiuliza sasa, nikitenda dhambi nimkosee Mungu, hiyo inafurahisha shetani na nini? Listen, the reason kwa nini shetani anajaribu mtu ili akosane na Mungu ni kwa sababu anataka kunyakua hiyo imani. Hiyo imani iliyo ndani yako, maandiko inasema kwamba hiyo imani ina thawabu kuu. Hiyo imani ina uwezo wa kubadilisha maisha yako. Hiyo imani ina uwezo wa kubadilisha hata hatima yako. Kwa hivyo shetani anataka ukosane na Mungu ili upoteze imani yako. Kwa nini? Shida tu sio tu utende dhambi. Shida ni kwamba baada ya kutenda dhambi usitubu, usimrudie Mungu, uendelee kwa uasi. Amen. Ili kumbe lengo sio hata dhambi tu, lengo ni kwamba mkosane na Mungu, utengane na Mungu kabisa, uishi kwa uasi, na hiyo ikifanyika utakuwa umepoteza imani yako. Lakini maandiko inasema kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Lakini but if anyone draws back, mtu akirudi nyuma, maandiko inasema moyo wangu hauna furaha kwake. 39 says, verse 39 says, but we are not of those who draw back to perdition. Perdition ni destruction. Perdition ni destruction. Maandiko inasema kwamba sisi sio miongoni mwa wale wanaorudi nyuma. Kumbe kurudi nyuma itafanya upotee. Kumbe kurudi nyuma itafanya uangamie. Biblia inasema kwamba sisi sio miongoni mwa wale wanaorudi nyuma. Lengo na kusudio la shetani ni kwamba urudi nyuma. Unaporudi nyuma, hiyo baraka, hiyo ahadi ulioahidiwa haitatimia. Ndiposa shetani anataka urudi nyuma. Lazima tuamue kwamba sisi sio miongoni mwa wale wanaorudi nyuma. Tupate jawabu, tusipate jawabu, hatutarudi nyuma. Kanisa ijae, ikose kujaa, hatutainama kwa miungu, hatutaenda kwa waganga, hatutajoin miungu zingine. Sisi tutamtumikia Mungu. Jawabu ipatikane, isipatikane, kwa sababu tunajua yeye aliyetuita. Sisi sio miongoni mwa wanaorudi nyuma. Kama unaamini sema amen.
Yaani shetani ana target imani yako ili upotee, na imani yako ina thawabu kuu. Yesu alipokuwa anafundisha mitume akawaambia kuhusu tares and wheat, magugu. Magugu huwa yanamea pamoja na ngano, yanafanana, lakini ikifika wakati wa kutoa mbegu ndio kunakuwa na utofauti. So jambo la kwanza ambalo tunapaswa kufanya ni kwamba have genuine faith. Number two, if you want to stand firm in faith, the way Job did, the way the apostles did, the way the three Hebrews young men did. Number two, you need to embrace boldness or confidence in the word of God. Embrace boldness, embrace confidence in the word of God. Yani kumbatia ujasiri, kumbatia ujasiri kwa neno la Mungu. Yani neno la Mungu likupe ujasiri. Ili usimame imara kwa imani, lazima utupe nje uoga. Lazima utupe nje hofu. Lazima utupe nje uoga. Ukisoma kitabu cha Waefeso 3:11 tukiendelea, 3:11 tukiendelea, inasema hivi: kwa kadiri ya kusudi la milele alilokusudia katika Kristo Yesu Bwana wetu. Endelea. Katika yeye tunao ujasiri na uwezo wa kukaribia katika tumaini kwa ajili ya kumwamini. Pause tu hapa a little bit. In whom we have boldness and access with confidence through faith in him. Biblia inasema kwamba katika Kristo Yesu Mungu ametupatia neema ya kumkaribia tukiwa na ujasiri. Tunamkaribia Mungu tukiwa na ujasiri kwa sababu tunajua number one, anatupenda. Kupenda kwake ambaye inafanya atupende inafanya atujali. Kwa hivyo tunapomwendea tunaenda tukiwa na ujasiri. Endelea. Verse 13. Basi naomba msikate tamaa kwa sababu ya dhiki zangu kwa ajili yenu zilizo utukufu wenyu. Endelea. Kwa hiyo nampigia Baba magoti. Endelea haraka haraka baba kaka. Ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbingu na wa dunia unaitwa. Endelea tu, nitakwambia ukikoma. Awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kuujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Mstari wa mwisho 20 nasema hivi: basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuliyoyaomba au tunayowaza, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Mara nyingi huwa tunajua kuquote verse 20 kwamba now to him who is able to do exceedingly abundantly above all that we ask or think according to the power that works in us. Lakini ili hiyo ifanyike, lazima tujifundishe kwenda kwa Baba na ujasiri. Lazima tukubali na tujiamue kwenda kwa Baba na ujasiri. Utaenda tu kwa ujasiri ukijua kwamba Mungu ako, kwamba Mungu anatega masikio, kwamba Mungu anakupenda, kwamba Mungu ako na uwezo wa kukujibu. Kwa hivyo unapoenda mbele ya Baba yako, naomba kwamba tujifundishe kuenda na ujasiri kwa imani. Tuende na ujasiri kwa imani, tukitupa nje kila aina ya uoga. Hebrews 10 verse 35 to 37. Tukitupa nje kila aina ya uoga. Kila aina ya uoga. Hebrews 10:35 to 37 inasema, therefore do not cast away your confidence which has great reward. For you have need of endurance, so that after you have done the will of God, you may receive the promise. For yet a little while, and he who is coming will come and will not Don't throw away. Don't throw away your confidence. Don't throw away your bravery. Don't throw away your boldness. Don't throw away your boldness. It has power to save you. It has power to change that situation. It is during challenges that bold are distinguished. The bold are distinguished from the cowards. Na ukisoma kitabu cha Revelation utapata kwamba maandiko inasema kule nje kutakuwa na number one, waoga. Sema waoga. Number one watakuwa waoga, wasioamini, kwa sababu uoga itafanya usiamini, uoga itafanya usikubali Yesu, uoga itafanya usimtumikie Mungu, uoga itafanya umkane Jehova. Kwa hivyo ukitaka kutembea kwa njia halisi na Mungu, embrace boldness. Mtu aseme amen. And the last one before the last point before we pray is adhere to the lordship of Jesus. Adhere or adhere, but adhere to the lordship of Jesus. Ukitaka kusimama imara katika imani yako, lazima ujifundishe kusimama au ujifundishe kukubali ile ubwana au ukuu au uongozi wake Yesu Kristo. Naomba tusome kitabu cha Wakorintho, 1 Corinthians chapter 1 verse 24. It is during this moment that we manifest the lordship of our Lord Jesus. Unajiuliza, how do we manifest the lordship of our Lord Jesus? When your faith is being tempted, when the storms are everywhere, listen. You can manifest the lordship of our Lord Jesus by admitting that, Lord, it is all about you. It is not about the children. It is not about the job. It is not about the resources. It is not about the position. It is about you, Lord. Whether I get it, you are Lord. Even if I don't get it, you are Lord. When I am promoted, you are Lord. Even if I am sacked, you are still Lord. It is all about Jesus. My faith in God is not anchored, is not anchored, is not pegged on the answers. It is pegged on whom I believe, on Jesus Christ my Lord. Biblia inasema hivi, bali kwa waitwao Wayahudi na Wagiriki ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Mtu aseme amen. But to those who are called, both Jews and Greeks, Christ the power of God and the wisdom of God. Sema the power of God. The power of God. Nguvu ya Mungu. Kristo ni nani, nini au ni nani? Ni nguvu ya Mungu. Nguvu inamaanisha ako na uwezo wa kujibu kile ambacho unataka. Kristo Yesu ni nguvu ya Mungu. Kristo Yesu ni nguvu ya Mungu. Nguvu yake inaweza ponya magonjwa. Nguvu yake inaweza badilisha hali yako. Nguvu yake inaweza fufua hata wafu. Nguvu yake inaweza fungua hata macho ya vipofu. Nguvu yake inafanya makuu. Huyu Kristo Yesu, kwa Wayahudi na Wayunani tunaamini kwamba Kristo Yesu ni nguvu ya Mungu. Wengi wetu tumesikia mahubiri hayo tukiambiwa kwamba Kristo Yesu ni nguvu ya Mungu, na ni kweli, ni kweli Kristo Yesu ana operate kwa nguvu, nguvu ya Mungu. Lakini leo nataka kuambia kwamba Kristo Yesu pia ni wisdom, hekima. Hekima ya Mungu. Hekima aje? Anaweza kubali mambo yatendeke maishani mwako ambayo wewe haujui. Ni kwa nini Mungu ruhusu haya yanitendekee? Kwa nini Mungu unaniruhusu niingie katika dhoruba? Kwa nini Mungu unaruhusu nifutwe kazi? Kwa nini Mungu unaruhusu wazazi wangu waage? Kwa nini Mungu unaruhusu kazi yangu iporomoke? Kwa nini Mungu uruhusu nyumba yangu ibomolewe? Unaweza jiuliza maswali hayo, na maswali hayo yanafanya imani ya wengine inaanguka. Lakini kwetu sisi, sema amen, hatutabadilika, hatutabadilisha, kwa sababu tuna embrace the lordship Of Jesus. To us we declare it is all about you, Jesus. It is all about you. Kama Ayubu tunasema, tumboni mwa mama yangu nilitoka nikiwa uchi, nikiwa utupu, vivyo hivyo nitarudi. Nikipata baraka sawa, Yesu ni Bwana. Nisipopata baraka sawa, Yesu ni Bwana. Mtu apigie Bwana makofi mazuri katika jina la Yesu. Unajua, wacha nikuambie, Shetani ameangusha imani ya wengi kwa kufanya waegeze imani yao kwa vitu vya dunia, kwa mali, kwa pesa, kwa vyeo vinavyopita. Lakini ombi langu ni kwamba egeza imani yako kwa Kristo Yesu. Yeye ndiyo Bwana. Yeye anaweza kukuokoa. Yeye anaweza kukuponya. Yeye anaweza kukubariki. Yeye anaweza badilisha hiyo hali. Lakini hata isipobadilika, 1 Corinthians chapter 1 verse 24 inasema Christ Jesus, both to the Greek and the Jews, Christ Jesus is both the power and the wisdom of God. Deuteronomy chapter 29 verse 29. Deuteronomy chapter 29 verse 29. Inasemaje ndugu yangu? Deuteronomy 29 verse 29. Inasema hivi: The secret things belong to the Lord our God, but those things which are revealed belong to us and to our children forever, that we may do all the words of this law. The secret things, mambo ya siri ni ya Mungu. Kuna kwanga na mambo zingine za siri ambayo hatujui kina chake. Yaani Mungu anaweza fanya kitu ambacho ukiangalia unashangaa kwa nini Mungu ameruhusu yatendeke. Unashangaa kwa nini Mungu ameruhusu nipitie hali hii. Wacha nikuambie, hautajua kila kitu. Hautajua kila kitu. Kuna kwanga na mambo fiche ambayo Mungu anayafanya kwa hekima yake. Na utakuja baadaye ukitembea na Mungu, utakuja gundua baadaye, kumbe Mungu alinipenda ndiposa hili likafanyika. Kumbe Mungu alinipenda ndiposa hakujibu maombi yangu. Maombi yangu ya hili Mungu hakujibu kwa sababu ananipenda. Mtu aseme amen. Hebrews chapter 11 verse 13. Hebrews 11 verse 13. Alafu utatupatia pia verse 39, the same same 11. Na tunajua kwamba Hebrews 11 ni kitabu ambacho inaongea kuhusu mababa wa imani. Mababa wa imani. Hebrews 11 verse 13 inasema hivi, Kiswahili, wacha nisome Kimombo kwanza. These all died in faith, not having received the promises, but having seen them afar off, were assured of them. Embraced them and confessed that they were strangers and pilgrims. Wacha nisome hii, inaonekana vizuri. Hawa wote wakafa katika imani, walikuwa hawajazipokeza zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Biblia inaongea kuhusu mababa zetu wa imani ambao wameandikwa kwa maandiko matakatifu kwa sababu ya imani yao. Kumbe hata hao pia hawakupata yote waliokuwa wanatarajia. Kumbe hata hao pia hawakujibiwa maombi yao yote. Maandiko inasema kwamba these all died in faith. Walikuwa kwa imani hata kama hawakupata yale ambayo walitaka. Sema amen. The fact that haujajibiwa haimaanishi kwamba utoke kwa imani. Hata mababa zetu wa imani, Biblia inasema kwamba walikufa kabla hawajapata yale waliotarajia, lakini walishika na kukwama kwa imani yao. Verse 39, verse 39 inasemaje? Hebrews 11:39 inasema hivi: And all these, having obtained a good testimony through faith, did not receive the promise. Underline the word, did not receive the promise. The fact that you're walking with God is not a guarantee that you will get everything that you are praying. Holy Spirit may minister to you. Tunajua Mungu anajibu maombi, Leo nimekuja kukuambia kwamba huenda usijibiwe, lakini hata usipojibiwa usibadilishe imani. Juu usipobadilisha imani, Mungu atajidhihirisha. Wale vijana tatu waliomba wasishikwe, walishikwa. Wakaomba wasifungwe, wakafungwa. Wakaomba wasitupwe kwenye tunuru, wakatupwa. Watu wote wakasema yao imekwisha. Amen. Unaweza omba usiende kwa moto, usitupwe kwa tunuru, usiingie kwa dharuba, usiingie kwa shida hiyo, usifukuzwe na mume, lakini unajipata umeingia pale. Usiache kuja kanisani, usiache kuomba, usiache kumtumikia Mungu, usiache kuimba, usiache kuhubiri, usiache kutoa zaka na fungu la kumi, kwa sababu ile ambayo ulikuwa unatarajia haijatendeka. Mungu huyu Yesu Kristo is both the power and the wisdom of God. When it is beyond your wisdom, let God intervene. Don't lose your faith. Anchor your faith on God, for he has the power to change. And even if he doesn't change, sema kama Ayubu, I will cling unto him, even though he slays me. I will cling unto him. I will not change my faith. My faith is anchored in God, not on material things, not on positions, not on the worldly belongings. My faith, imani yangu imewekwa kwa msingi wa Kristo Yesu. Pigia Bwana makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Listen. Hii ndio sababu watu wengi wamepotoshwa na wakaingia kwa dini za uongo, wakaenda kwa Illuminati, wakaenda kwa waganga, kwa sababu waliekeza imani yao kwa vitu vya dunia, kwa vitu vinavyopita, kwa vyeo vinavyopita, kwa mali inayopita, kwa uponyaji ambayo ni wa muda mfupi tu, kwa miujiza ambayo ni ya muda mfupi tu. Ombi langu ni kwamba embrace the Lordship of Jesus. Namalizia kwa kusoma kitabu cha Mark 4:38 to 39. Namalizia kwa kusoma Mark 4:38 to 39. Inasema hivi. But he was in the stern. Naye mwenyewe alikuwa katika shetri. Shetri ni upande wa nyuma wa mashua ambapo mtu huwa anaweza enda akajilaza akapumzika. Naye mwenyewe alikuwa katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Wacha nisome kwa kimombo. 38. But he was in the stern, asleep on a pillow. And they awoke him and said to him, Teacher, don't you care that we are perishing? They came to him wakamuuliza, Bwana haujali, direct translation, Bwana haujali kwamba tunaangamia? Yaani inafika mahali ambapo unajiuliza, Mungu haujali kwamba hali hii inazidi kuwa ngumu mno? Mungu haujali kwamba hali hii inanifikia katika shingo, sina wa kunisaidia, sina wa kunishika mkono, mawimbi na dhoruba iko everywhere, lakini Bwana ni kana kwamba amelala. Wacha nikwambie, katika mwendo wetu wa Kikristo inafikanga mahali ambapo ni kana kwamba Mungu amelala, ni kana kwamba Mungu hajali, ni kana kwamba Mungu amekuacha, ni kana kwamba Mungu hakupendi. Kama haujafikia hiyo kiwango, jitayarishe, utafikia. Wote waliotembea na Mungu wanafika wakati ambapo ni kana kwamba Mungu amewawacha. Wengine walifikia vipindi kama hivyo, wakalaani siku ya kuzaliwa kwao. Bwana asifiwe. Manabii wakubwa ambao Mungu aliwatumia kwa kuandika maandiko. Wengine walifikia vipindi vigumu, wakalaani siku ya kuzaliwa kwao, wakasema mambo ya ajabu. Lakini mimi na wewe, sitaki niwadanganye kwamba yote unayoomba utapata. Huenda uombe, lakini kulingana na hekima ya Mungu utazipata 20 years, 10 years, 5 years. Au kama wale mitume ukufe kabla haujapata. Lakini wacha imani yako isiimbishwe. Ukiweka imani yako kwa mambo ya dunia, you will be disappointed. But ukiweka imani yako, Yesu alisema tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Hizo huwa unapita ili shetani anataka kujua huyu mtu imani yake iko kwa Mungu. Aliuliza Ayubu shetani kuhusu mambo ya Ayubu. Shetani akamuuliza Mungu, je, Ayubu anakupenda bure? Ayubu huyu yenye unaongea kumhusu anakupenda bure? Si umemlinda, si umembariki, si umempatia mali? Ondoa hizo. Je, nani anajua kama shetani hajaenda na jina lako kwamba huyu pastor, kwamba huyu askofu, kwamba huyu praise and worship leader anakupenda bure? Ondoa hii, ondoa lile. Utakuwa kama Ayubu wa kusema mimi nitasimama kwa imani yangu hata kama ananiua. Je, ile ambacho unapenda ikiondolewa bado utasimama? Je, kile ambacho unataka ibadilike isipobadilika, je, bado utasimama? Hilo ni swali ambalo unataka kujiuliza. Verse 39 inasema hivi. Inasema hivi, 39. Then akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari. Yesu alikuwa nao kwa mashua. Bahari ikachafuka, vurugu ikawa kila mahali, kukawa na great storm. Wakaanza kuuliza Bwana, je, haujali kwamba tunaangamia? Huenda umekuja katika ibada ya leo, lakini uko kwa aina ya dhoruba ambayo sio ya maji, ni dhoruba ya kiafya, ni dhoruba ya kikazi, ni dhoruba ya kukosa amani katika ndoa yako, ni dhoruba ambayo tukikuona nje tunaona uko sawa, lakini ndani wewe unajua kiasi cha dhoruba unachopitia. Kama wanafunzi walijiuliza, Bwana haujali, tumeona ukiokoa, tumeshuhudia ukiponya, tumeshuhudia ukifufua. Sasa umefufua wengine, sisi wenye tunakutumikia hapa tunaenda kuangamia. Bwana haujali. Yaani unaweza fika mahali ambapo unasema kweli Mungu, niliona ukifanya hii, lakini hii yangu kwa nini umenyamaza? Mungu, kwa nini unakubali watu wanicheke? Kwa nini unakubali watu wanidharau? Kwa nini unakubali huduma irudi chini? Kwa nini unakubali Mungu ugonjwa huu unilemee kiasi hiki? Mungu, kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Yaani inafika mahali unajiuliza kama mitume of God, don't you care that we are perishing? Naomba tusimame. Naomba tusimame. Na unaposimama, nataka ujue kwamba Mungu wako na nguvu. Every follower of Christ will encounter a storm during his walk with God that will leave him wondering whether God is with him. Yaani unajiuliza, hii hali yangu kweli Mungu wako na mimi? You might be wondering, number one, is God really with me? Number two, does he care? Yaani anaona, anajali. Na kusudi la hilo ni kwamba upoteze imani yako. Watu walipoteza imani, hata wenye walikuwa wakubwa walipoteza imani. Yohana Mbatizaji alifika mahali akajiuliza, endeni muulize kama yeye ndio Masihi kweli, kama yeye ni Masihi kweli, endeni muulize huyu, endeni muulize kama yeye ndio Masihi. The fact that we are passing through storms inamaanisha kwamba wewe ni mwanadamu. The good news is that when we don't lose hope and faith and continue to call on him, he will arise and calm the storm. And calm the storm. Don't lose hope. Don't lose faith. Usipoteze tumaini. Tumaini ni nini? Tumaini ni tarajio kwamba mema yanakuja. Tumaini ni tarajio kwamba usiku unaisha, mchana unaingia. Tumaini ni kwamba sitakufa kwa hii hali, Mungu ataingilia kati. Tumaini ni kwamba kesho itakuwa bora kuliko leo. Na pia usitupe imani. Imani, imani. Bwana asifiwe. Fungua kinywa chako.
Anza kuombea na Mungu, anza kuongea na Mungu katika jina la Yesu. Anza kuongea na Mungu akupatie nguvu, usipoteze imani. Wengi wamepoteza imani kwa sababu ya shida na mashaka na matatizo na dhoruba ambayo wanadamu hupitia. Yesu alisema duniani kuna shida, duniani kuna shida, duniani kuna shida. In the world there will be trouble. Si wewe wa pekee. Lengo la hizo shida ni kwamba Mungu, wewe upoteze imani yako. Leo hii Mungu akusaidie ili usipoteze imani yako, uwe na genuine faith kwa huyu Mungu, uamini lile alilolisema, uamini lile alilolitangaza katika neno lake. Endelea tu kuomba, na unapoomba omba ili Mungu akupatie ujasiri. Uwe na ujasiri, uwe na ujasiri, uwe na ujasiri, usiwe muoga. Hata wale vijana watatu wa Ibrania walikuwa na ujasiri. Hata ukipitia kwa moto usiwe na uoga, kuwa tu na ujasiri. Number 3, uweze ku embrace the Lordship of our Lord Jesus. Heavenly Father, our Lord and our King, it is all about you. Hata kama hali inabadilika, it is all about you. Just open your mouth and continue to pray, continue to pray, continue to pray in the name of Jesus. Endelea tu kuomba. Endelea tu kuomba katika jina la Yesu. Baba, tunasema ni asante. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo, mwenye mamlaka, usiyebadilika. Baba, tunaomba katika jina la Yesu Kristo. Ninaombea huyo ndugu, ninaombea huyo dada katika jina la Yesu, umpatie neema ya kusimama imara katika imani, imani yetu ambayo ina thawabu kuu. Baba, kwa jina la Yesu, saidia huyo ndugu. Uko hapa na ungependa tuombe pamoja kwa ajili ya hitaji lako lolote, unaweza songa mbele tunapomalizia. Kama uko hapa na unasikia Roho wa Mungu anakuambia usonge mbele, tuweke imani yetu pamoja kwa ajili ya hiyo hali ambayo inatishia imani yako, hiyo hali ambayo inatishia imani yako. Kama kuna mtu kama huyo, kwa kutii Roho wa Mungu, songa mbele. Asante Roho Mtakatifu, mwalimu. Nakushukuru kwa ajili ya wapendwa hawa. Unajua kile wanachopitia, unajua hali yao, unajua mapito wanaopitia. Mungu, wewe unalotuma neno lako, na maandiko inasema neno lako halikurudii bure pasipo kutimiza kusudio lake. Sasa ninaombea hawa wapendwa katika jina la Yesu. Simamisha imani yao, uthibitishe imani yao katika jina la Yesu. Natangaza kwamba hiyo hali haitafanya imani yako ianguke. Baba, neema ya kupitia hiyo hali, umpatie nguvu ya kutembea na wewe katika jina la Yesu. Umesema kwamba tukiwa na tumaini na tuwe na imani utasimama, na unaposimama Mungu utatuliza bahari na dhoruba. Sasa ninaombea hawa kwamba kwa jina la Yesu Kristo, Baba, nena jambo kuhusu hiyo hali, nena jambo kuhusu hiyo hali, nena jambo kuhusu hiyo hali, ubadilishe hiyo hali, uonekane katikati ya moto, uonekane kama mtu wa nne katikati ya moto, ili wengi waitazame watambue kwamba wewe ni Mungu unayebadilisha hali, unayeokoa, unayeponya, unayebariki, unayefufua, unayeinua walio chini, unayekweza wanaokutumaini. Wacha uonekane kama mtu wa nne. Na hata hiyo hali ikikawia kubadilika, tunaomba kwamba uiegeze imani yetu kwako Yesu, mwanzilishi na mtimilifu wa imani yetu. Naombea imani ya hawa wapendwa na wanaonitazama. Neema yako iwe juu yetu sote, katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Senior Pastor, our bishop, just come and wind with us please. Pigia Bwana makofi mazuri katika jina la Yesu.
Asante. Asante sana. Asante sana. Yale ambayo unayapitia, hiyo ndio mchungaji amehubiri. Si unaona Job, Ayubu alibaki na Mungu peke yake. Hata bibi alimwambia, "Tusi huyu Mungu ufe." Ni nini ambaye itakaye kuondoa katika mkononi mwa Mungu wako? Yeye anajua leo na anajua kesho na anajua maisha yako ya baadaye. Na alisema, Ayubu alisema kila kitu ilienda, watoto, mali, ambaye tunapenda sana dunia, tunapenda sana vitu ambaye tumepata tukiwa duniani hapa, ambaye wakati mwingine inafanya hata tunawacha imani, tunawacha imani. Mtoto anaweza kugonjeka mpaka shetani akuambia uende kwa waganga. Mimi nataka kuambia ya kwamba huyo mtoto ni Mungu amekupatia. Huyo mtoto ni Mungu ambaye amemuumba, ni Mungu ambaye anamlinda. Kwa hivyo chochote ambaye uko naye isikufanye uachane na Mungu wako. Kaa hapo hapo, Mungu yuko anakuona. Mungu anakushughulikia. Wakati wako inaweza kuwa haijafika, lakini nakuambia wakati wako itafika, na utaona ya kwamba Mungu anajidhihirisha ndani ya hiyo shida ambayo.